KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Makundi yatakuwa 8, lakini kuna kundi moja nafikiri itakuwa na timu 3, lakini zingine zote zitakuwa na 4 4. Tuko sawa jameni? Haya.
Michezo, amani. Sawa. Nafikiria kwamba tunafika muda mwafaka wa kutangaza timu. Tunaanza timu ambazo zimeingia.
Kabla nakumbuka kitu. Ukishapiga draw, kalenda imeshatoka, mimi sipo tayari. Mimi sipo tayari. Mimi sipo tayari. Jameni. Jameni. Tena akisoma ikiwa haupo tayari, tufanye nini? Jiondoe. Hatutaki ili jambo. Lakini lingine, timu nyingi zimejijengea msingi wa kukataa waamuzi. Ni marufuku timu ikikataa mwamuzi. Mwamuzi akataliwa. Akikosea wewe lalamika, na ikiwa makosa yatabainika yeye atafanya nini? Ataadhibiwa. Hatutaki timu ya kukataa mwamuzi. Tafadhali sana. Haya, twende.
Haya, michezo. Jamani, tutege sikio hapa sasa. Tulikuwa tunahitaji waandishi kama wapo tuandike, maana maswali ni mengi sana tena sana tu.
Wasomee.
Tunapenda kutangaza zawadi za washindi kwenye ligi ya watoto wadogo. Mshindi wa kwanza dala 500, sio mashilingi, ni dala 500. Mshindi wa pili ni dala 300. Mshindi wa tatu ni dala 90. Mshindi wa nne ni dala 90. Tunaenda marefari 500,000, shirikisho 400,000, ulinzi na usalama 100,000, protoko 100,000.
Arudilie tena. Usije kugombana gombana bahasha yangu haikufanya hivi. Hapo hapo.
Mshindi wa kwanza dala 500. Mshindi wa pili dala 300. Mshindi wa tatu dala 90. Mshindi wa nne dala 90. Marefari 500,000, shirikisho 400,000, ulinzi na usalama 100,000, protoko 100,000. Sijui kama nimeeleweka hapo. Tunzo mbalimbali za wachezaji. Mfungaji bora 30,000, mchezaji bora 30, kipa bora 25, beki bora 25, chipukizi bora 25, kocha bora 20,000, refari bora 20,000, timu ya nizamu 20,000, mashabiki bora 20,000. Michezo.
Naona watu wanasema mauzo kutaibuka, maana kale ataibuka na mashabiki wa hatari. Michezo, nitaomba mdhamini yupo hapa, nitaomba tusaidie jambo. Mshindi wa tatu hapa, mshindi wa tatu ningeomba mdhamini ujaribu kuliangalia, ningependekeza mshindi wa tatu Ningependekeza mshindi wa tatu muongezee dala 10 ifike laki, ifike dala 100, naomba kwa mdhamini. Lakini pia ningeomba mshindi wa tatu anavaa medali. Au anavaa medali siku yake ya ule mchezo. Mchezo wa mshindi wa tatu utakuwa unakamilisha vitu vya mshindi wa tatu na wa nne. Ina maana fainali itakuwa inabaki tu kwa ajili ya fainali. Yaani kwenye ligi hii tutakuwa na mabadiliko kidogo. Ningeomba mdhamini medali, huwa kuna aina tatu za medali kwa washindi watatu. Kuna goldi, kuna arja fedha, kuna na nani na silver. Kuna na silver, ina maana dhahabu, fedha na ziko aina tatu. Nimesahau hapa. Fedha, dhahabu, huwa naziandika na huwa nazituma pale. Ziko tofauti. Mshindi wa tatu ana ya kwake, lakini mshindi wa pili ana ya kwake aina, lakini mshindi wa kwanza ndo anapata hiyo dhahabu. Kwa hiyo tungeomba mdhamini siku ya mshindi wa tatu mambo yao yote, bahasha zao nini zitaishia pale pale kwenye mchezo wao. Na mshindi wa tatu anavaa medali, wa nne atapata hiyo 90 yake dola, lakini yeye medali afanye nini? Havai kabisa. Tungeomba ikiwa litawezekana basi mtatuambia, na ikiwa litowezekana basi ndio hivyo. Asante.
Baada ya hapo tunaendelea kwenye ligi hii ni timu 31. Etoile FC, Asku Ultra, Makabe Asira, Baraka Mosa, AFD Maendeleo, GHN Bilombe, Mauzo Dragon, Manade Kali, AB3AB, KM Tetezi, Feba Espoir, RS Sport, Lion Dika, Gisport, Chipukizi, Dan1, Young Boys, Giraffe, Club United, SD, 11 Rapide, Fundisho, Regideso, CD3 Get Boys, Alliance des Forces, Fizira, ABS Simba, Buffalo FC, Muungano Saba, Odari, Sun City.
Ni ya Burundi yani baba. Huwa tunapokea order tu kule. Hiyo
Tunaanza Etoile FC, karibuni. Etoile FC,
mkienea 4 unatoa
Asku Ultra, Makabe Asira,
ina ya kasiri moja itakuwa tatu.
Baraka Mosa, Baraka Mosa. Mezbi uko wapi? Simama. AFD Maendeleo, AFD. Lopapi simama. AFD Maendeleo. Ulikuwa hapo nyuma tu nasikia. Bilombe, Mauzo Dragon, Manade Kali, AB3B,
Amasi.
KM Tetezi, Febe Espoir, RS Sport, Lion Dika, Gisport, Gisport. Chipukizi. Chipukizi. Lopapi simama. De Umoja. Young Boys. Giraffe. Club United. Club United. SD.
Iko kutafuta kwa
11 Rapide. Fundisho. Régie des Eaux. Régie des Eaux. CD3 Ghetto Boys. Alliance des Forces. Fizira. ABS Simba. Buffalo FC. Muungano Saba. Muungano Saba. Muungano Saba. Lopapi. Hodari. Sunset.
Udari Gracia, njoo kote hapo.
Sunset.
Na wenyewe si uende tu. Eh? Lakini kabla mpe Karima aongee. Kabla ya kuna. Ongea. Wakimaliza hapo huwezi pata mtu. Au utapata mtu. Tukishasoma hapo ina maana kikao kimeisha hicho.
Halo, halo. Haiko live.
Waongea tu ya.
Kwa nafikiria. Okay, jamani michezo. Amani. Okay, nafikiri kwa majina naitwa Karim John. Baadhi yenu najua mnanifahamu na wengine labda walikuwa wanifahamu. Mimi nimesimama hapa mbele yenu sio kubwa zaidi sana isipokuwa sisi tupo kwenye group letu ambayo inaitwa Sports Soccer, na huwa tunafuatilia sana masuala ya michezo na kusapoti mambo mbalimbali kupitia michezo. Lakini katika group letu hilo kuna kitu ambacho tumeona tusapoti kwenye hii ligi ya watoto wadogo. Na support yetu inaweza kawa ndogo aiza kubwa, ila ni mipangilio ambayo sisi tumepangilia si wenyewe. Ni kwamba tumepangilia kupitia group letu kwamba ile mechi ya ufumbuzi ya kwanza, wale ambao watakayoteuliwa kuanza mechi ya kwanza ya ufumbuzi, basi timu ambayo itakayeshinda mechi hiyo ya kwanza, sisi tutatoa zawadi yetu kama Sports Soccer kwa ile timu ambayo itakayepata ubingwa mechi hiyo ya kwanza. Endapo mechi hiyo haitapatikana mshindi, Basi tutaenda kwenye mechi ya pili kupitia hiyo zawadi. Endapo hakutapatikana mshindi, tutaenda kwenye mechi ya tatu. Ili mradi tu timu ambayo itakayoanza kupata ushindi kwenye ligi hii hapa. Tuna zawadi yetu ambayo sisi tumeiandaa. Bado sijamaliza, sijamaliza jamani, sijamaliza. Tusikilizane kwanza, sijamaliza. Sijamaliza, ndio maana hata sijapata hata nafasi ya kuongea. Bado nazungumza jamani, sijamaliza. Lakini pia la pili ni kwa mchezaji ambaye atakayeona goli la kwanza, ambaye atakayescore goli la kwanza kupitia ligi hii hapa. Ina maana kufungua goli au magoli kwenye ligi hii, naye pia atakuwa na zawadi yake ambayo sisi tumemwandalia kama Sports Soccer. Ina maana kuna zawadi ya klebe ambayo itakayepata ushindi wa kwanza wa ligi hii, na pia kuna mfungaji ambaye atakaanza fungua goli la timu yoyote ile. Endapo mechi hiyo hawakufungana, wakitoka nil partout, tutaangalizia mechi ya pili. Ule mchezaji wa kwanza kuanza kufunga goli kwenye ligi hii atakuwa na zawadi yake pia. Mechi mbili kwa mfululizo ya ufumbuzi. Siwazi, labda mwenyekiti ananisikia, kama itakuwa hivyo ataniambia, tutajua tutafanyaje. Mechi ya ufumbuzi najua inakuwa ni mechi hii moja. Ndio nimesema nilikuwa muwazi. Hawakufungana wakatoka nil partout. Naangalizia mechi ya pili. Okay, si ndio swali hilo? Zinakuja mbili kwa mkupuo. Kule kwenye mechi ya kule kutakuwa wa kwetu, kuna mechi ya huku kutakuwa wa kwetu. Narudi sasa kuonesha. Narudi kuonesha hilo. Atakayeanza kufunga goli hawatafunga goli kwa muda mmoja. Tunaelewana? Hawatafunga goli kwa muda huu mmoja. Atakayeanza kufunga goli tayari huyo mchezaji kwanza anapata ile zawadi yake. Timu ya huku ikifunga na ya huku ikifunga, sisi tunajua tutafanya mfumo gani. Sisi kama wanakundi tunajua tutatumia mfumo upi. Mlianza kuongea haraka haraka, kwanza mniache niongee alafu ndo muulize maswali. Kwa hiyo sisi tunajua tutatumia mfumo gani kupana hiyo zawadi au kugawa hizo zawadi wote wapate. Na kama kutakuwa na swali lingine la kuuliza basi ulizeni. Kama hakuna nitakuwa nimemaliza hivi. Haya, asanteni sana kwa utulivu wenu na kunisikiliza.
Zawadi ya kutaja.
Mm-mm.
Jamani, kuna najua tukimaliza hii watawaiwai kwenda, lakini kutahitajika mauzo atabaki, Feba atabaki, Fizi atabaki, ABS Simba atabaki. Kuonana nizamu. Asante.
Ndio. Tumeanza. Asku O3. Unakunjiwa. Banakukunja sana. DE Umoja. Baraka Mosa. Ba kuko kingine kuko na kingine. Makabe Asira. Yamufunge komanga. Kwenye hodari.
Odari. GHID Sport.
Papi ni farceur.
Chipukizi. Lion Dikan.
Etu basi ngema tawishi ngema ngachile pole nane cho wa eno changu.
Giraffe FC.
Ya. Ama. Fizira.
Fizira. Fundisho.
Onze rapide.
Onze Rapide.
SD.
SD Sport.
Manakale.
Manade Kali. Muungano Saba. Sun City. Etoile. Club United.
Sunda Bilombe ngana sunde we.
Young Boys. Mauzo Dragon. CD3 Ghetto Boys.
Alliance Abet.
AB3B. ABN Simba. GHIN Bilombe.
Buffalo FC, Buffalo FC, Buffalo FC, Buffalo FC, Buffalo FC, Buffalo FC,
Buffalo.
Régie des Eaux, Alliance des Forces, AFD Maendeleo, Feba Espoir, Anogo Feba Alliance bado. Alliance KMTTZ, KNR R1 Sport.
Mwingine nani? Jamaa, tusikilizane sasa, tusikilizane. Tunaanza sasa magrupe sasa. Groupe A, groupe A, groupe A, CD3 Ghetto Boys, AB3B, ABS Simba, GHE Bilombe, groupe A ndo hii. Groupe B, Odari, Gisport, Chipukizi, Lodika, ndo groupe B. Groupe C, Girafe, Fizira, Fundisho, Onze Rapide. Groupe D, SD, Mana D Kali, Muungano Saba, Sun City. Groupe E, Asku O3, D1, Barakamosa, Makabe Asira. Groupe F, Étoile, Club United, Young Boys, Mauzo. Groupe G, Buffalo, Alliance, AFD, Régie des Eaux. Groupe H, R1, qui est Feb Espoir.
Karibu ndugu mtazamaji wa Kasaco Media, ni kwamba tuko kwenye ukumbi wa vijana hapa ambapo kunapigwa draw ambao saa hizi ndo imetamatika, na draw hii imekutanisha timu nyingi sana ambazo tutakwenda kuzisoma saa hizi, na draw hii ni draw ambayo inavutia na ilikuwa yenye mvuto sana kwa sababu timu nyingi zimekaa hapa na zikawa zinaona kwamba draw hii ni safi sana na zimevutiwa sana. Kumbuka kwamba ni ligi ambayo ni ya watoto wadogo Cup ambayo draw hii imepigwa. Ni kwamba kundi zimegawanyika kama ifuatavyo. Ni kwamba kuna kundi hapa ambayo ni kundi ambayo iko kundi ambalo ni nyeti sana na ni kundi ambalo lina watu wengi ambalo ni litavutia walio wengi sana. Ni kundi ambalo limekutanisha timu ya CD3, AB3, B, GH1 Bilombe, B1 Bilombe, AB1 Simba. Ni kwamba timu hii ni kundi A. Kundi A ndo kundi ambalo liko la kipekee sana ambalo lina watani wa jadi CD, AB3, AB1 Simba na GH Bilombe. Hili kundi bwana ni kundi ambalo lipo nyeti sana na linakutanisha miamba mingi. Kundi B ni kundi B ambalo linakutanisha Etoile, Odari, Gisporo pamoja na Chipukizi na Liodikan ambao ni kundi B. Kundi C ni kundi ambalo linakutanisha Giraffe, Fiziraha, Fundisho na Onze Rapide. Kundi D ni kundi ambalo linakutanisha miamba ya SD, Manakali, Muungano Saba na Sun City. Kumbuka kwamba kuna kundi F ambalo kuko Etoile, Club United, Young Boys na Mahuzo, na kundi G ambalo kuna timu mpya kabisa ambayo ni timu ya Buffalo Ambayo itakutana na Bitu Alliance na AFD Sport, na kundi la mwisho ambalo litakutana ni Feba Kien na R1. Ni kwamba kundi hili lina timu tatu pekee, na katika kundi hili kunatakiwa kutoke mshindi mmoja pekee. Kwa hiyo ni kundi ambalo lina watani wa jadi na ni kundi ambalo litavuta watu machozi sana, kwa sababu ni kundi ambalo lina timu nzuri sana. Karibu.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.